Amen. Na mimi naomba sana Mheshimiwa Rais, kanisa la Mungu ndio lio risasi ya mwisho kwenye swala hili. Nyumba za kuabudia zisifungwe, ila tu kila kanisa linaloona limechoka, limechemsha, liwaambie watu wake acheni kuja. Narudia tena kwamba serikali isiseme kwamba bwana sasa tunafunga ibada. Kila kanisa itakaloona kwamba sasa hivi tumechemka, wao wafunge, kwa sababu kuna wengine sisi hatutachemka, sisi tutakuwepo. Sasa wasije wakachemka wachache alafu mkasema sasa kwamba tufunge kwa sababu kuna baadhi ya makanisa. Kila kanisa ambalo litaona lenyewe limechemka kwenye kumwitia Mungu wake, kila msikiti utakapoona umechemka, kila jamatini itakayoona imechemka, kila mahala ambapo wataona bwana tumechemsha, tumeshindwa kumdhibiti huyu jitu corona, ametuzidi, basi kanisani kwao watangaze, jamani, kanisa letu kuanzia sasa hivi tutakuwa tukae nyumbani, sababu sisi wamechemka. Sisi hatutachemka, tutamchemsha yeye, atachemka yeye. Sisi ndio watu wa saa kama hii, na ndio mtu atajua kwamba ni wa saa kama hii. Tutamwombea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tutaomba kwa nguvu zetu zote. Huyu ndiye rais wetu na ni wa muhimu sana kwa mwelekeo wa nchi yetu. Tutamwombea makamu wa rais Philip Isdor Mpango. Huyu ni msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais. Tutamweka mikononi mwa Mungu. Tutamwombea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Huyu ndio kiongozi wa shughuli za serikali bungeni na ni mkuu wa serikali pia. Tutamwombea kwa nguvu zetu zote. Tuombee hawa watu watatu kwa nguvu zetu zote. Tuwaweke kwenye mikono ya Mungu kwa nguvu zetu zote. Mungu awape hekima, Mungu awape maarifa, Mungu awalinde, Mungu awatangulie, uso wa Mungu uende pamoja nao. Hebu tuombe sasa kwa pamoja. Tumwombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumwombee Mheshimiwa Makamu wa Rais Isdor Mpango, tumwombee na Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Taifa la Tanzania. Tuombe kwa pamoja. Shataka paramasaka. Namleta mikononi mwako Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, namleta mikononi mwako.
Lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo nataka ulitazame na ulione kwenye video hii. Wakati tunaandaa video hii, nilikuwa nikisikia machozi kwenye moyo wangu kwa sababu ya mtu huyu wa Mungu.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Wakati wa corona, mtu huyu wa Mungu aliitisha maombi ya kitaifa, akiomba na kanisa lake zima, akimwombea kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka mwenyekiti wa kitongoji na Watanzania wote.
wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Inahitaji mtu uwe mnyenyekevu ili uweze kuomba. Kuna watu wengine wana kiburi, nitaomba nini mimi? Mimi mtakatifu, kwani mimi ndio nimetenda dhambi? Kwani sisi Tanzania tuna dhambi sana kuliko Marekani? Kwa hiyo kuomba kunahitaji kunyenyekea. Hakuhitaji kiburi. Anasema watu
Kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Askofu Josephat Gwajima, utajua yeye kuliombea taifa kwake sio tukio, ni maisha yake ya kila siku, kwa sababu ndani ya moyo wake amebeba agizo la kuliombea taifa na kuombea serikali na kuombea viongozi na watu wote. Ziko video nyingi katika mtandao za mtumishi wa Mungu akiombea nchi, lakini kuna zaidi ya yale tunayoyaona kwenye videos. Hata katika maisha yake ya sirini, moyo wake unalia machozi, unaomboleza, unaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwenye video hii utaona mtumishi wa Mungu akilia, akisujudu, akitoa machozi. Kwa hakika moyoni mwako utaguswa na ule utungu ambao alikuwa akiusikia wa kuomba kwa ajili ya taifa, na yamkini mtazamo wako kuhusu mtumishi huyu ukabadilika.
Tunaanza kuona kumbe asili ya Mungu ni msamaha, alafu baadaye anaponya. Na utaona mahala pengine tena macho na kuyaona malipo ya wasio haki, wale waliokuzomea, wale waliokudhalau, wale waliokubeza, wale wanaombeza Mungu, wanaosema Mungu hayupo, wanaosema wokovu ni kupoteza muda, ndio wasio haki. Utatazama Utatazama. Amen. Na mimi naomba sana Mheshimiwa Rais, kanisa la Mungu ndio lio risasi ya mwisho kwenye swala hili. Nyumba za kuabudia zisifungwe, ila tu kila kanisa linaloona limechoka, limechemsha, liwaambie watu wake acheni kuja. Narudia tena kwamba serikali isiseme kwamba bwana sasa tunafunga ibada. Kila kanisa itakaloona kwamba sasa hivi tumechemka, wao wafunge, kwa sababu kuna wengine sisi hatutachemka, sisi tutakuwepo. Sasa wasije wakachemka wachache alafu mkasema sasa kwamba tufunge kwa sababu kuna baadhi ya makanisa. Kila kanisa ambalo litaona lenyewe limechemka kwenye kumwitia Mungu wake, kila msikiti utakapoona umechemka, kila jamatini itakayoona imechemka, kila mahala ambapo wataona Bwana tumechemsha, tumeshindwa kumdhibiti huyu jitu corona, ametuzidi, basi kanisani kwao watangaze, jamani, kanisa letu kuanzia sasa hivi tutakuwa tukae nyumbani, sababu sisi wamechemka. Sisi hatutachemka, tutamchemsha yeye, atachemka yeye. Sisi ndio watu wa saa kama hii, na ndio mtu atajua kwamba ni wa saa kama hii.
Tuseme nini kuhusu korona na Tanzania? Kwa hakika ilichemshwa na taifa hili likawa mfano kwa mataifa mengine kwa namna tuliikabili.
Tutakwenda kumwomba Bwana kama nilivyosema. Tunamwomba Mungu msamaha kwa niaba ya taifa letu, kwa niaba ya taifa letu, na kwa niaba ya kila mtu, na kwa niaba ya sisi wenyewe. Tutamwomba Mungu msamaha, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Msamaha unaanza, uponyaji unaanza. Msamaha taanzia juu. Omba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muombe Mungu msamaha na rehema kwa ajili yake. Mwambie Mungu, tunamleta rais wetu katika mikono yako mitakatifu, tunaomba rehema, msamaha kwa ajili yake. Utaomba kwa ajili ya makamu wa rais, utaomba kwa ajili ya waziri mkuu, utaomba kwa ajili ya baraza la mawaziri, manaibu waziri, utaomba kwa ajili ya wakurugenzi, utaomba kwa ajili ya wakuu wa majeshi wote, utaomba kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, utaomba kwa ajili ya makatibu tarafa, maafisa wa kata, utaomba kwa ajili ya viongozi wa kijiji, utashuka mpaka kwenye mtaa, kwenye kitongoji, nyumba kumi, mpaka mtu mmoja mmoja. Utapomoka mbele za Mungu ukiomba msamaha. Mungu tusamehe, tumekosa kwa namna yote ile, tumekosa. Kwako kuna huruma, kwako kuna
Kila mtu unayetazama hapa, video hii nimeikata vipande vifupi sana, lakini maombi haya yamekuwa yakifanyika kwa siku 40. Yapo maombi ambayo amefanya kwa siku 30, maombi mengine kanisa lilifanya kwa siku 7, siku 21. Na video hizi ni maombi yanayofanyika kwa masaa 3, masaa 4, wakiwa wanaomba, wakitaja kiongozi hadi kiongozi, mtu hadi mtu, na kuliombea taifa la Tanzania.
zote na makosa yangu yote. Ulisamehe taifa la Tanzania, kuanzia rais wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wote, wakuu wa majeshi wote, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, makatibu tarafa wote, viongozi wa kata wote, kijiji, mtaa, kitongoji na nyumba kumi, na Mtanzania mmoja mmoja. Baba, tunakuja mbele zako, tumekosa sana, tunaomba utusamehe. Tunasimama kama makuhani kukuomba msamaha kwa damu ya Yesu.
Tujiulize, ni makanisa mangapi yanaweza kufanya hivi? Kuacha wale wanaosema tuna kongamano la kuombea taifa, lakini yanayofanyika huko ni uimbaji, ni kusifu na mambo mengine. Ni wangapi ambao wako tayari kusema tuombe, tufunge kwa ajili ya nchi kwenye makanisa yao? Au watu wataambiwa njoo uchukue hiki cha upako, njoo uchukue kile cha upako, njoo na sadaka hii, njoo na sadaka ile. Watu wenye moyo huu ni wachache, na hapa tunaye mtumishi wa Mungu Askofu Josephat Gwajima.
Ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba.
Mtu wa Mungu unayetazama video hii, hapa nimekuwekea video fupi tu, lakini unaweza ukaingia katika YouTube ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima ukaona maombi haya yote ya aina mbalimbali na siku tofauti na miaka tofauti tofauti akiliombea taifa kwa mzigo moyoni mwake. Unaweza ukafuatilia hapa ukaona vipengele kadhaa nilivyoviweka akiomba kwa machozi, kwa mzigo kwa ajili ya Tanzania.
Na udhalimu wetu wote Mungu, tunakubali tumekosa, tumekosa, tumekosa. Naomba msamaha kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa damu yako takatifu. Bwana msamehe, msamehe Bwana, msamehe Bwana. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Umesema katika neno lako kwamba hata kama dhambi zetu zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Na kuomba Bwana, na kusihi Bwana, na kusihi Bwana, Muumba wa mbingu na nchi, Baba wa milele, mfalme wa wafalme, kumbuka nchi yetu, kumbuka nchi yetu, kumbuka nchi yetu. Akili yetu imefika mwisho, ufahamu wetu umefika mwisho. Tunakuomba Bwana, tumekukimbilia wewe. Umesema katika neno lako, akiwepo mtu aliyepigwa na adui zake, akawapa kisogo, akawaonyesha maungo yao, atakapoinua mikono yake katika nyumba hii, nitamsikia kutoka mbinguni, tamponya na kumwokoa na msiba huu. Baba, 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 nakuomba, nakuomba sana, nakuomba, nakuomba, nakusihi, nakusihi, nakusihi Baba, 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 Baba. Kumbuka damu ya mwanao Yesu Kristo, kumbuka damu ya mwanao Yesu Kristo. Ni kweli sisi tumekosa, ni kweli sisi ni waovu, lakini kumbuka damu ya mwanao Yesu Kristo. Kumbuka, kumbuka Baba, kumbuka, kumbuka damu ya mwanao, kumbuka damu ya mwanao, kumbuka damu ya mwanao. Namleta mikononi mwako. Omba msamaha Bwana, omba msamaha Bwana. Msamaha kwa ajili ya makamu wa rais, kwa ajili ya makamu wa rais. Oh, Bwana, Bwana, Bwana. Jehova Mikadeshi, Jehova Mikadeshi, Jehova Mikadeshi. Ya limoshodo, ya la la mashigarodo, majido. Wakamlilia Bwana katika dhiki yao, naye akawaokoa na msiba wao. Na kulilia Bwana katika dhiki yetu, katika taabu yetu, tuokoe na msiba wa taifa letu, msiba wa taifa letu, msiba wa taifa letu, msiba wa taifa letu. Tuokoe Bwana, tuokoe Bwana. Ya la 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 la. Hi oh oh hi mama yandala kabashara ya rababa sata hi ina kabashanda yandala baba sebele. Umesema katika neno lako Bwana kwamba hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Umesema katika neno lako Bwana, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo hivyo zitenga dhambi zetu mbali nasi. Baba, naomba msamaha, naomba msamaha Bwana kwa niaba ya baraza la mawaziri wetu Bwana, mawaziri wetu Bwana, naomba msamaha kwa niaba yao. Mawaziri wetu naoleta kwa mikono yako Mungu, naomba msamaha kwa niaba ya mawaziri wote Bwana, msamaha kwa ajili yao. Tumekosa, tumekosa sana Bwana, tumekosa, tumetenda udhalimu, tumekosa, tumekosa kama taifa. Hey, oh, oi, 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 oh, oh. Katika mikono yako Baba, wakuu wa mikoa wote, wakuu wa mikoa wote, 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 naomba msamaha kwa ajili yao, naomba msamaha kwa ajili yao na familia zao na wake zao na watoto wao na ndugu zao na jamaa zao zote. Naomba msamaha kwa ajili yako. Naomba msamaha Bwana kwa niaba ya viongozi wetu wa tarafa,
Katibu tarafa wetu, kwa damu yako naomba msamaha kwa niaba yao katika jambo lolote walilotenda. Mungu nisamehe mimi kwa niaba yao. Nakuomba Bwana, nakusihi, nakusihi, nakusihi Bwana, unisamehe mimi kwa niaba yao, kwa niaba yao. Naleta Mungu maafisa wa kata kwa niaba yao, kwa damu ya Yesu. Kata zote za Tanzania, kata zote za Tanzania, kata zote zote za Tanzania nawaleta pamoja. Naomba msamaha Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe, tumekosa, tunakubali tumekosa, tunagaili, tunagaili, tunagaili aili katika uovu wetu, tunagaili katika uongo wetu, tunagaili katika uzinzi wetu, tunagaili. Nawaleta Bwana viongozi wa kijiji katika jina lako. Naomba msamaha kwa niaba ya viongozi wa vijiji wote, vijiji vyote vya Tanzania na mitaa yote ya Tanzania. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya vijiji vya Tanzania, viongozi wote wa vijiji, naomba msamaha kwa niaba yao. Samehe Bwana, samehe Mungu, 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 Mungu. Mungu, Bwana, viongozi wa vijiji vyetu Mungu, kila kiongozi wa kijiji cha Tanzania, kiongozi wa mtaa wa Tanzania Bwana, kiongozi wa kitongoji cha Tanzania, vitongoji vyote vya Tanzania, vijiji vyote vya Tanzania, mitaa yote ya Tanzania, naomba msamaha Bwana kwa niaba ya viongozi wake wote katika jambo lolote Mungu ambalo amekosea kwa namna yote Mungu, kwa kutenda au kwa kufikiri au kwa kuona au kwa kuwaza, naomba msamaha, naomba msamaha Mungu, taifa lako lisiangamie. Mungu, naomba msamaha Bwana kwa niaba ya viongozi wa nyumba kumi. Naomba msamaha Mungu kwa niaba ya Mtanzania moja moja, Watanzania moja moja. Naomba msamaha kwa niaba ya mtu moja moja Mtanzania Bwana. Namleta mikononi mwako Mtanzania moja moja, makabila 120 ya Tanzania. Naomba msamaha kwa ajili ya Mtanzania moja moja. Naomba msamaha kwa ajili yake katika jambo lolote alilotenda. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya niaba ya Mtanzania moja moja. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya ibada ya sanamu. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya kuomba miungu wengine. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya uchawi. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya uaji katika taifa letu. Naomba msamaha Bwana. Kutoka mbinguni makaoni pako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Hey. Mungu, sikia sauti ya Mtanzania mmoja mmoja aliyejinyenyekeza kwako na kuomba. Kuanzia mtoto aliye tumboni mpaka mtu mzima mpaka mzee, msamehe Mungu kwa niaba ya Watanzania wote mmoja mmoja. Na kuja mbele zako Mungu, kumbuka rehema.
Kumbuka rehema Mungu, kumbuka rehema Bwana kwa ajili ya Mtanzania moja moja. Naomba msamaha kwa ajili ya Mtanzania moja moja, moja moja. Msamehe kwa ajili ya dhihaka, msamehe kwa ajili ya dhambi zake, msamehe kwa ajili ya uovu wake, msamehe kwa ajili ya uuaji wake, samehe kwa ajili ya ibada ya sanamu. Samehe, samehe, samehe Mtanzania moja moja. Naomba msamaha Bwana kwa niaba ya Mtanzania moja moja, makabila 120 ya Tanzania. Naomba msamaha kwa niaba yao Mungu. Kwa ajili ya ibada ya sanamu, kwa ajili ya ibada ya sanamu, kwa ajili ya ibada ya sanamu, kwa ajili ya uharibifu, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya uasherati, kwa ajili ya uongo, kwa ajili ya matukano, kwa ajili ya masingizio. Shaddai, Shaddai, Shaddai. Wasamehe maimamu wa Tanzania, wasamehe mashehe wa Tanzania, wasamehe wachungaji wa Tanzania, wasamehe maaskofu wa Tanzania, samehe maimamu, samehe mashehe wote, samehe, samehe, samehe maimamu, wasamehe mashehe wote, wasamehe maaskofu wote, wasamehe wachungaji wote, wasamehe mapadili wote, wasamehe makuhani wote, mmoja mmoja. Nawaleta mbele zako Mungu. Samehe Bwana, samehe Bwana. Wasamehe wainjilisti wote, wasamehe mitume wote, wasamehe manabii wote, wasamehe walimu wote, wachungaji wote, samehe Mtanzania moja mmoja, wafanyakazi wote wa makampuni binafsi, wafanyakazi wote, wasamehe Watanzania, wasamehe.
Yamakapatata herakapatoto yarakapatata heriamakapatoto, naipasua misingi ya uharibifu, riakapasata, naipasua misingi ya mauti, pasuka, naibomoa misingi ya uharibifu, heriakapasakapa, nabomoa misingi ya uharibifu. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Inukeni, inukeni enyi malango ya milele, inukeni, inukeni. Periakapatapash, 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 kepikapashata, kerabakapashatapa, peshakaparabato, poshakaparabatapa, peshakaparababa. Tukuze mwanao, tukuze mwanao, tukuze mwanao, ili na mwanao akutukuze katika ulimwengu wa waovu. Tukuze mwanao, tukuze mwanao, ili na mwanao akutukuze wewe katika ulimwengu wa waovu. Heriakapashapa, periakapashakapa, periakapashapa. Mtukuze mwanao, tukuze mwanao, tukuze mwanao, ili na mwanao akutukuze wewe katika ulimwengu wa waovu. Shatokosakapa, periamakapasata, periabakapasatata, periamakapatatata, rikapasata baba, poriamakapataparaba, poriamakapatarahaba, huriahaparahabata, heriahapatokusakapa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Binafsi sijawahi kuonana kabisa na Bishop Josephat Gwajima katika mwili, lakini nimewahi kujifunza na kupokea mengi ya rohoni na hekima za kimungu kutoka kwake. Moja ya nukuu ambayo niliwahi kuipenda alisema, usishindane na mtu aliyetumwa na Mungu, kwa sababu unaposhindana naye unaweza ukadhani unashindana na mtu na kumbe unashindana na Mungu ambaye amemtuma. Kiongozi huyu, mtu huyu wa Mungu ni baba, ni mlezi, ni kiongozi, ni mfano, ni kielelezo kwetu cha sisi kuliombea taifa, kuombea viongozi na kubeba moyo wa maombi kwa ajili ya watu wote.